Mzima unatembea. Kuna mtu mwingine yuko madhabahuni anamwomba Mungu ili Mungu ampe uzima. Wewe una miguu, una afya, unatembea, miguu ina nguvu. Kuna mtu mwingine kwa muda mrefu sana anatembelea wheeling chair, wala hata hajiwezi. Anatamani aweze kupata nguvu katika miguu yake kama ulionayo wewe. Kile ulicho nacho unaweza ukakichukulia kawaida, lakini kwa mtu mwingine anakiomba kila itwapo leo. Na ndio maana vile ambavyo ulivyo unatakiwa uweze kuitambua thamani na uweze kutambua kwamba ni Mungu amekupendelea, alafu uweze kuwa na tabia ya kumshukuru kila itwapo leo. Umwambie Mungu asante kwa ajili ya afya nilionayo, umwambie Mungu asante kwa ajili ya watoto nilionao, umwambie Mungu asante kwa ajili ya kazi ya mikono yangu, umwambie Mungu asante kwa ajili ya nafasi na kibali ambacho umenipa kazini. Wewe unaingia kazini asubuhi ya leo, kuna mtu mwingine ndio anawaza aje hapa kiwandani, aje kuomba kazi na hajui kama atapata au hatapata, lakini wewe unaingia kwa kujiamini. Ubarikiwe sana. Unaingia kwa kujiamini kwa sababu Mungu amekwisha kukutendea tayari. Iko hivi, nakwambia haya ili uweze kuwa na tabia ya kumshukuru Mungu. Nafasi ulionayo ya biashara, kuna mtu mwingine sio kwamba hana mtaji, mtaji anao, lakini nafasi amekosa. Angalia, wewe mwenye nafasi, mwambie Mungu ninakushukuru. Tatizo ni kwamba sisi wanadamu tukishapata kile ambacho tuko nacho, tunaona cha thamani kile ambacho ni kipya tunachokitafuta, lakini kile ambacho tuko nacho ambacho Mungu ametutendea tunaonaga ni kama cha kawaida, jambo ambalo mbele za Mungu halimpendezi. Mungu anataka kwanza uweze kuthamini kile ulicho nacho, alafu uweze kumshukuru yeye kwa kile ulicho nacho, alafu ndipo umuombe kile kipya. Lakini katika kumuomba, wakati huo moyo wako unakuwa na shukrani. Wakati ambapo una macho unaona, kuna mtu mwingine hana macho na haoni, anawaza nitaona lini. Ameoa, ana mke, anasikia tu watu wanamsifia mke wake, una mke mzuri wewe, una mke mzuri, una mke mzuri. Macho yake hayaoni, anawaza na taona lini. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Mungu akuinue, Mungu akutendee mema kile itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu abariki sadaka yako, Mungu akufanikishe katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe sana. Kuna mtu ambaye ni kipofu, barikiwe sana. Amen, amen. Kuna mtu ambaye ni kipofu na ameoa, nimekwambia, na watu wanamsifia mke wake kwamba una mke mzuri. Angalia, kwa sababu macho yake ni kipofu, haoni, anawaza nitaona lini. Wewe ambaye Mungu amekupa macho, mwambie Mungu ninakushukuru. Mwambie Baba asante kwa sababu ninaona. Jamani, iko hivi, mimi na wewe tuna sababu nyingi sana za kumshukuru Mungu, wala hatuna sababu za kukufuru. Nakwambia mshukuru Mungu kwa sababu maandiko yamesema mshukuru Bwana kwa maana yeye ni mwema, kwa kuwa fadhili zake ni za nini? Ni za milele. Mungu hajataka sisi tumlaumu, hataki tumlaumu, hataki tumkufuru, anataka tumshukuru. Ndugu zangu, iko hivi, wakati ambapo utakapokuwa na kinywa cha shukrani, wakati ambapo utakapokuwa na moyo wa shukrani, mwenye shukrani anaongezewa kila itwapo leo. Ukishajua kushukuru, unayemshukuru unamuingiza kwenye madeni ya kukutendea tena. Rudi katika mazingira ya kawaida. Ndugu yako amekubariki kwa pesa, alafu ukamwambia ninakushukuru. Angalia, hata kama ni mimi hapa, sawa, mimi hapa nikikusaidia, alafu ukaniambia ninakushukuru, Mungu akuongezee, Mungu akufanikishe, ulipotoa Mungu apazidishe. Mimi hapa, wewe ukanishukuru mimi, unakuwa unaniingiza kwenye deni la kukutendea tena, kwa sababu wakati ambapo unashukuru, unayemshukuru anawaza akutendee jambo gani lingine jipya. Na ndio maana wakati ambapo utakapokuwa na tabia kumshukuru Mungu kila itwapo leo, Mungu unamuingiza kwenye madeni ya kukutendea jambo jipya kila itwapo leo, kwa sababu yeye anapenda shukrani na wewe unamshukuru, atakutendea kwa sababu anajua una moyo wa kumshukuru, una kinywa cha kumshukuru, una tabia ya kumshukuru. Jifunze sana kushukuru kabla ya kukufuru. Jifunze sana kushukuru kabla ya kukufuru. Hata katika mazingira ya kawaida, ukiona unaishi na mwanadamu ambaye ana kinywa cha malalamiko, manunguniko, huyo anakuua taratibu taratibu.
Hata kama ni mke na mume mnaishi pamoja, alafu mwanamke anakuwa analalamika sana au mwanaume anakuwa analalamika sana, malalamiko ni sumu. Ukiwa na rafiki ambaye ni mlalamikaji, ni mnungunikaji, anakuua taratibu taratibu. Na ndio maana jiepushe na mtu mwenye malalamiko, jiepushe na mtu mwenye manunguniko, kwa sababu manunguniko ni sumu, lakini shukurani ni uzima. Wakati ambapo umeruhusu moyo wako kunungunika, manunguniko ni sumu, lakini shukurani ni uzima. Jua namna ya kumshukuru Mungu, Mungu atakutendea mambo makubwa. Jua namna ya kumtukuza Mungu, jua namna ya kumshukuru Mungu, alafu utauona utukufu wa Mungu katika maisha yako. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya watoto wangu. Wewe una watoto, si ndio hivyo? Una watoto, aidha pengine wanakusumbua. Angalia, hata kama watoto wanakusumbua, mwambie Mungu ninakushukuru kwa ajili ya watoto wangu. Kuna mwanamke mwingine yupo kwenye ndoa mwaka wa 18 anaelekea 20, hajawahi kupata mtoto, anatamani apate hata mtoto anayemsumbua. Hivi unatambua hilo? Kila siku anakesha anacheza na midoli, sawa? Midoli anashumu kama ndio mtoto, anamnyonyesha kabisa, anashumu. Wote kwa umenielewa, barikiwe sana. Barikiwe sana. Anakuwa na midoli, anashumu kama ndio mtoto. Wao na watoto wanakusumbua, usimkufuru kwanza Mungu, mshukuru kwanza Mungu kwa ajili ya watoto wako. Kuna mtu mwingine anatamani apate mtoto hata anayevunja TV. Sema tu, oh, Mungu umelipa mtoto gani huyu? Cheki amevunja TV ya nchi 100. Akivunja TV, wewe mwambie Mungu nakushukuru. Kwa sababu kuna watu wengine wana nyumba kubwa, wana TV ya zaidi ya nchi 100, lakini hawapati hata mtoto wa kuipasua. Unajua pia mtoto kupasua TV ndani ni fahari. Unaelewa? Ni ladha ya maisha. Ni ladha ya nini? Ladha ya maisha. Umeweka sahani zako hapo za udongo, unasikia mpaka chaka po, amevunja. Umeweka jagi unasikia mpo, amevunja. Ni fahari ya maisha, ni utamu, ni utamu. Sasa angalia, mwambie Mungu ninakushukuru, asante kwa ajili ya watoto wangu. Angalia, wewe una akili timamu, si umevaa hapo, umevaa umejistiri. Kuna mtu mwingine anatembea uchi na hata haoni ajabu. Kuna mtu mwingine anatembea uchi haoni hata ajabu. Kuna mtu ambaye ni kichaa zimeruka, unanielewa? Anatembea maungo yote yako nje, yako nje. Wewe Mungu amekupa akili ya kujistiri. Watu wasikuone nani, wasipoone kule nani sehemu za nani za ufichoni. Wewe kabisa umepata akili ya kujistiri. Mwambie Mungu ninakushukuru, asante kwa ajili ya akili nilionayo. Jamani, iko hivi, sisi wanadamu tuna mambo mengi sana kumshukuru Mungu. Yaani tuna sababu kibao, tuna sababu nyingi sana za kumshukuru Mungu. Na ukishatambua hivyo na ukakaa ndani ya shukrani, amini nakwambia utakuwa na amani kila itwapo leo, utakuwa na furaha kila itwapo leo, utakuwa yani huzuni haitaonekana kwako, kuchekwa haitaonekana kwako, bali heshima itaonekana katika maisha yako. Mimi nimejifunza kuwa na shukrani na ndio maana moyo wangu una amani. Unanielewa? Nimejifunza kuwa na shukrani na ndio maana moyo wangu na nini? Una amani. Wakati ambapo utakapojifunza shukrani, sawa, haijalishi umekutana mazuri au mabaya, mwambie Mungu nakushukuru. Hata kama ukimpoteza mpendwa wako, mwambie kwanza Mungu ninakushukuru. Wakati ambapo Ayubu alipokutwa na mabaya, Ayubu watoto wake wakafa, nyumba yake ikaharibika, mifugo yake ikafa, kila kitu kikaondoka. Alichokifanya Ayubu alisema, nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ile ilikuwa ni kauli ya shukrani, ambapo kwa ndugu zetu Waislamu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nimepatia au? Haya, okay, sawa, tuendelee. Niko sawa eh? Angalia. Sasa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ndugu zetu Waislamu. Yaani ile ni kauli ya shukrani ya kwamba Bwana ulitoa kwa mapenzi yako na umetoa kwa mapenzi yako, jina lako litukuzwe. Haubadiliki kuitwa Mungu. Hata kama mpendwa wangu amefariki, amekufa, Baba ninakushukuru. Kauli ambayo Ayubu aliongea akasema, Bwana ulitoa, nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa, barikiwe sana, na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ikafikia wakati ambapo Ayubu mke wake akamshawishi ya kwamba mume wangu Ayubu, je, bado unaendelea kushikamana na utimilifu wako? Si umkufuru Mungu ukafe?
Ayubu kwa sababu anatambua yeye ni Mungu, hata ukimkufuru habadiliki kuitwa Mungu. Ayubu akasema, je, mbona wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo? Je, tupate mema kwa Mungu siku zote, nasi tusipatwe na mabaya? Yaani Ayubu alikuwa hata akiingizwa kwenye line ili amkufuru Mungu alikuwa anakwepa, kwa sababu alijua hata kama akimkufuru Mungu, Mungu habadiliki kuitwa Mungu. Wewe iko hivi, hata kama ukimlalamikia Mungu, Mungu bado anazidi kuwatendea wengine. Kuna wengine ambao wanamshukuru wakati wanamkufuru. Iko hivi, wakati wanamkufuru Mungu, sawa, kuna watu wanamshukuru Mungu. Hivi unatambua hilo? Barikiwa sana, barikiwa sana. Wakati wanamkufuru Mungu, eti kwa nini Mungu hajanitendea? Hakuna Mungu, hakuna Mungu, si hivi na hivi. Wakati wanamkufuru Mungu, sawa, kuna wengine ndio wametengeneza na sherehe ya kwamba Mungu amewasaidia, wamejenga nyumba, Mungu amewasaidia, wamepata watoto, Mungu amewasaidia, wamenunua gari. Yaani wakati wanamkufuru Mungu, kuna watu ndio wanamshukuru Mungu. Kwa hiyo ni bora ushukuru kuliko kukufuru. Bwana Shehe atakuwa amenielewa. Barikiwa sana Bwana Shehe. Barikiwa sana mkuu. Shehe ametikisa kichwa kabisa hivi, ishara kwamba ameelewa. Barikiwa sana mheshimiwa. Mungu akubariki sana. Yaani wakati unamkufuru Mungu, kuna watu wanamshukuru Mungu. Na Mungu haangalii unayemkufuru. Mungu anapenda sifa. Chakula chake ni sifa. Mungu hataki stress, unaelewa vizuri? Hataki stress, hataki stress. Anaangalia wale ambao wanaomshukuru. Ndio anawaangalia wale wanaomwabudu katika roho na kweli. Wakati unamlalamikia Mungu, kuna watu ndio kwanza wanasifu, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza. Unaelewa vizuri eh? Kuna binti ambaye amekumbukwa, ameshapata mchumba, anaambia Baba ninakushukuru, asante, umenipa handsome boy, umenipa mlembo. Angalia, wakati unakufuru, kuna mtu mwingine ndio kwanza anashukuru. Kwa hiyo ni bora ushukuru kuliko kukufuru. Mimi nakwambia ukweli, yaani Mungu mshukuru tu, mshukuru tu. Hivi unatambua kwamba hata akili ya kulalamika ni Mungu amekupa? Unatambua hilo? Yaani akili tu ya kunungunika, sawa? Akili tu ya kunungunika amekupa Mungu. Sasa wewe unaanzaje kumkufuru? Unaanzaje kumkufuru? Maana hata kumkufuru, ile akili ya kutambua tu kwamba nakufuru, kwamba nataka nikufuru, ile akili tu amekupa Mungu. Kwa nini unamkufuru? Si umshukuru tu. Amen. Barikiwe sana. Nabii Joshua Makondeko, asante kwa maana ndiye Mungu uliye juu, mtakatifu ishe milele. Wewe ni Alfa na Omega, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ndiye Mungu wa baba yangu Nabii Joshua Makondeko. Asante Bwana kwa ajili ya mwanao Loveness, ambapo kila itwapo leo anasogea mbele zako. Baba, angalia imani yake, umtendee sawasawa na haja ya moyo wake, umfanikishe, umwepushe na kila aina ya mabaya, umtenge mbali na kila aina ya mabaya, umuongoze katika njia ya baraka, umuongoze katika njia ya mafanikio. Ondoa magonjwa ndani yake, ondoa aibu ndani yake, ondoa fedheha ndani yake, umtenge mbali na kila aina ya mabaya, kila madhabahu zote za ukoo na familia, damu zote zilizomwagwa kinyume chake na maneno mabaya yakatamkwa kinyume chake, Mungu ninakuomba uyaondoe kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Natamka damu yako Loveness itanena mafanikio, damu yako Loveness itanena uzima, damu yako Loveness itanena ushindi. Nimekutakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Nimetamka baraka, neema, nguvu na kibali. Wewe ni mshindi, utafanikiwa katika maeneo yote. Hakuna uchawi wala uganga utakaofanikiwa juu yako. Nimetamka baraka na neema kubwa ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mbarikiwa. Amen. Barikiwa sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, angalia, nakwambia jifunze kumshukuru nani? Mungu. Sijaanza somo, nimeanza kwanza na shukrani, sawa? Sijaanza somo. Yaani hapa somo halijaanza. Ila shukrani kwanza, sawa? Shukrani. Usiwe na tabia manunguniko. Manunguniko ni sumu. Ukishaona una rafiki ambaye anakunungunikia kila itwapo leo, mkimbie. Huyo ni muuaji. Mimi nakwambia ukweli. Ukishaona una rafiki ambaye ananungunika tu kila itwapo leo, mkimbie. Huyo ni muuaji, anakuua taratibu taratibu. Kuna sumu ambayo ukipuliziwa au ukivuta hewa haufi hapo hapo, inakuua taratibu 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 taratibu. Sasa manunguniko ni sumu inayoua taratibu taratibu. Leo nataka nikufundishe somo la wokovu. Leo nataka nikufundishe somo la wokovu. Leo nataka nikufundishe somo la wokovu. Iko hivi, kwa sisi ambao tumeokoka au kwa wewe ambaye bado haujaokoka, kwa wewe ambaye bado haujaokoka, kuna maswali manne ambayo unatakiwa uweze kujiuliza Kabla ya kuingia kwenye wokovu, na uyapatie majibu, ili unapoingia ndani ya wokovu uhakikishe kwamba unakuwa imara, unashinda vita vyote, unafanikiwa, kwa sababu lengo la kuokoka ni ili tuweze kufanikiwa. Hatuokoki ili watu watuone kwamba ni watu wa kanisani tu, hapana, bali tunaokoka ili tuweze kupata haki zetu za msingi. Tunaokoka ili tukiwa ndani ya Yesu Kristo, Yesu atupatie yote kama vile yeye alivyoshinda yote. Ndugu zangu, iko hivi, na sisi tuliokoka, maswali haya manne ambayo nitakwambia muda si mrefu, unatakiwa uweze kuyaishi, uweze kuwa na majibu nayo, na majibu yake uweze kuyaishi, uweze kuyafanania. Jambo la kwanza, kabla hujaokoka na baada ya kuokoka, unatakiwa uweze kujua nini maana ya wokovu. Nitakwambia, sawa? Jambo la pili, swali la pili, kwa nini niokoke? Sawa? Swali la pili. Swali la tatu, ni faida gani nitazipata ndani ya wokovu? Hilo swali la tatu. Swali la nne, ni maisha gani ninatakiwa kuishi ndani ya wokovu? Narudia tena, maswali haya manne kwa mtu ambaye bado hujaokoka lazima uweze kuyapatia majibu, ili unapoingia ndani ya wokovu uweze kuwa mtu imara, uweze kushinda katika maeneo yote, kwa sababu tunampokea Yesu Kristo, tunaingia ndani ya wokovu. Lengo ni kuweza kufanikiwa, na mafanikio makubwa ni hata siku tukiondoka hapa duniani tuweze kwenda mbinguni, sawa? Lakini kabla ya kwenda duniani, Petro alimuuliza Yesu ya kwamba tumeacha kila kitu, tumekufuata wewe, je, tutapata nini? Yesu akajibu akasema, hapa duniani mara 100, alafu juu mbinguni uzima wa nini? Wa milele. Sasa iko hivi, wewe ambaye bado hujaokoka lazima uweze kujua nini maana ya wokovu. Kwa nini niokoke? Ni faida gani utazipata ndani ya wokovu? Ni maisha gani unatakiwa kuishi ndani ya wokovu? Leo nitakwambia, alafu uweze kutambua kwamba wokovu ni mtamu. Ndani ya wokovu ndio mahali pekee ambapo unaishi kwa kutambua haki yako ni ipi. Na iko hivi, nataka uweze kuelewa, unaingia ndani ya wokovu, lengo ni kuweza kupata haki yako ya msingi. Nataka nirudie hilo jambo. Iko hivi, tunaokoka kwa sababu ndani ya wokovu ndio mahali pekee tunapata haki zetu za msingi. Iko hivi, kuna ahadi ambazo Mungu ametuahidi sisi wanadamu, ambapo ahadi hizo haziwezi kutimia. Barikiwa sana mkuu. Amen. Ahadi hizo haziwezi kutimia kama bado haujawa ndani ya wokovu. Unapokuwa ndani ya wokovu, ndani ya wokovu ni mahali penye uwanja wa vita ya kiroho, ni sehemu pa kupambania hatima yako. Kwa mfano, ulitakiwa kuolewa, haujaolewa. Kitendo cha kuokoka, umempokea Yesu, umeingia katika uwanja wa kivita kupambana na anayezuia ndoa yako ili uweze kupata ndoa yako. Ndani ya wokovu ni mahali pa uwanja wa vita vya kiroho. Kitabu cha Efeso ile sura ya 6 na mstari wa 10. Nataka uweze kunielewa ili utakapokuwa ndani ya wokovu uweze kuwa mtu imara, sawa? Mimi nimeokoka, nampenda Yesu na Yesu ni Bwana, niko ndani ya wokovu. Kuna mambo mengi mazito huaga nakutana nayo mpaka nakufundisha haya, nimeshinda na bado nitaendelea kushinda. Kwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya, katika ulimwengu wa roho. Yes, nirudie tena. Waefeso 6:10 inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa iko hivi, ndani ya wokovu nimekwambia wokovu ni mahali ambapo ni kwenye uwanja wa vita ya kiroho ambapo tunaingia kupambana ili uweze kupata haki yako ya msingi. Barikiwa sana. Iko hivi, shetani alikuja kuchinja, kuua na kuharibu. Sasa shetani hapendi kukuona ukifanikiwa.
Kitendo cha wewe kumpokea Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako ni umekubali kuingia katika uwanja wa vita ya kiroho ndani ya wokovu, ili kumpiga shetani uweze kupata baraka zako, kumpiga shetani ili uweze kufanikiwa, kumpiga shetani ili uweze kufanya biashara, kumpiga shetani ili uweze kuolewa, kumpiga shetani ili uweze kupata watoto. Tunaokoka, tunampokea Yesu, ndani yake kuna faida. Ndani ya wokovu hakuna hasara kama ukiliishi neno, kama ukilifanania neno. Yesu Kristo akawaambia wale Wayahudi waliomwamini akasema, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, ndipo mtakapoijua kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kitendo cha kuokoka, wokovu ni kitendo cha kuokolewa, ya kwamba sasa neno la Kristo limenitoa kwenye giza, nimeingia kwenye nuru. Neno la Kristo limenitoa kwenye kutokujua, nimeingia kwenye kujua. Wokovu ni kitendo cha kuokolewa. Umetolewa gizani, umeingizwa nuruni, umetoka kwenye kutokujua, umeingia kwenye kujua. Ndiyo maana ya wokovu, nimeokoka. Unakuta mtu mwingine anavaa dela lake anakaja kanisani na kabiblia kake, sawa, peleka peleka peleka, anakwambia nimeokoka na Biblia hasomi. Naelewa vizuri eh? Yaani maana amevaa dela, sawa, amevaa dela na Biblia iko mkononi, amefunga na kilemba, pakacha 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 pakacha, anakwambia nimeokoka, neno hasomi. Akirudi nyumbani anapiga usingizi. Yaani hao ndio wale ambao sawa, ukifika usiku anachukua Biblia anaikumbatia hapa, sasa hapa niko na ulinzi, Eti niko na ulinzi. Kuna wengine kwamba mnajidanganya sana. Unachukua Biblia inakaa hapa kifuani, eti niko na ulinzi. Iko hivi, shetani akitaka kuingilia haogopi, hiki ni kitabu. Faida ya hii inatakiwa maneno ya humu yakae moyoni. Shika nieleka vizuri. Angalia, maneno haya yakae moyoni, sio kukikumbatia hivyo tu ndio ulinzi wangu. Nilikuwa na ujinga huo zamani, Yaani kwa na Biblia kama tatu nimezi, moja huku mguuni, nyingine huku, nyingine huku. Nimelala tu ni ulinzi wangu. Ujinga kabisa. Na usiku naota jinamizi limekuja linanibana. Unataka kunyanyua mkono hivi, pa, mkono hauendi. Mguu pa hauendi, jinamizi limekubana. Angalia, shetani atakuogopa kwa sababu ndani yako kuna neno la Kristo, sio kukumbatia Biblia hivi. Eti ndio ulinzi wangu. Unajidanganya. Unajidanganya mwenyewe. Angalia, Yesu akasema, akawaambia wale Wayahudi waliomwamini ya kwamba ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, ndipo mtakapoijua kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Sasa iko hivi, mimi hapa niko nakwambia yale maswali manne, sawa? Nini maana ya wokovu? Kwa nini uokoke? Yote nachanganya moja kwa moja humo humo. Yaani hapo nataka tu nisikilize uweze kuelewa. Maana wokovu ujue ni nini, sawa? Alafu kwa nini uokoke? Ni faida gani utazipata ndani ya wokovu? Na ni maisha gani unatakiwa kuishi ndani ya wokovu? Angalia, nimekwambia wokovu ni kitendo cha kuokolewa. Umetolewa gizani, umepelekwa nuruni. Mtu mwingine anajidanganya eti ni kwenda tu kanisani na kurudi. Hatua ya kwanza, sawa? Mkiri Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Kitendo cha kuokoka ni unaamua kuyaacha mambo yote ya kale. Kuna watu wengine mko mahali hapa mpaka leo wewe bado ni mchawi. Unaelewa? Usiku una wanga. Yaani usiku unakuwa na kile kinguo cha hapa. Yaani wewe ni mtano wa kutikisha makalio. Peleka chini pia. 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 Kuna mtu yuko mahali hapa sasa usiku. Usiku sawa. Yaani usiku ukimwona hivi mchana huwezi kuamini. Ila usiku anajipaka vile vya hapa vya hapa. Alafu pia. Wakati yuko uchi pia. Pia. Maandiko yasema hivi, kitabu cha Mithali 3:5-6. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Wewe utakuwa umenielewa. Barikiwa sana. Amen. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Hajasemekana kwamba mtumaini mwanadamu, hapana. Mtumaini Bwana. Mtumaini Bwana. Kabla ya kumtumainia mume wako, Mpenzi wako, my sweetie, my apple, sawa eh? Mtumaini kwanza nani? Bwana. Alafu Mungu ndiye amtengeneze mchumba wako. Mungu ndiye amtengeneze mume wako. Mungu ndiye amtengeneze yeye mwenyewe. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi, wakati ambapo moyo wako, barikiwa sana, utakapoelekeza mbele za Bwana, utapata mema yatokayo kwa Mungu. Sasa iko hivi, na kufundisha wokovu iko hivi, Mungu anasamehe dhambi. Mungu anasamehe dhambi. Kuna mtu mwingine uko mahali hapa na unaweza mara mbili mbili, hivi mimi kwa dhambi ambazo nimefanya, kwa makosa ambayo nimefanya, je, nastahili kweli kupokelewa na Mungu? Je, nastahili kweli? Maana kuna mtu mwingine uko mahali hapa, ukipiga mahesabu ya matukio ambayo umekwisha wewe kuyatenda ni mengi kiasi kwamba unaona kama vile hauwezi kupata neema kwa Mungu au kupata rehema. Jamani, iko hivi, Mungu anasamehe dhambi. Barikiwa sana baba. Amen, amen. Mungu anasamehe dhambi. Leo amua kumpokea Yesu Kristo, utasamehewa dhambi zako. Ni kitendo cha kutubu, ni kitendo cha kuzikiri dhambi zako na kusema sasa nimeziacha, sasa basi. Kitendo cha kutubu unasamehewa. Hata kama umetoka usiku wa leo, umetoka kwenye mchepuko, sawa? Kuna vijana wengine umetoka usiku, tubarikiwe sana mkuu. Amen, amen. Usiku wa jana tumetoka kuchukua kahaba, usiku wa jana tu, eh? Tumetoka kuchukua kahaba, eh? Jana nilikuwa napita pale hapa nani? Wapi? Hostel hapa, sawa? Hostel. Naelekea kule, eh? Mitaa ya huko ndani ndani huko. Hapa kuna njia hii hapa tu kuna makahaba wengi sana na hawana adabu. Hawana nini? Hawana adabu. Nyenyekea na kumwambia Bwana, ninatubu dhambi na makosa yangu, naomba unisamehe na kupokea leo Yesu Kristo uwe ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Naanza maisha mapya. Yesu niokoe, Yesu nisaidie. Utapokea neema ndani yako, utasamehewa dhambi. Kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza na mstari wa 18, maandiko yanasema hivi. Isaya, okay. Isaya 1:18, maandiko yanasema hivi, inasema hivi: haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Angalia, kwa sababu ya upendo wa Mungu anakupenda, amesema haya njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Iko hivi, rudi mbele za Bwana, piga magoti, mwambie Mungu, naomba unisamehe, ninatubu dhambi na makosa mahali popote ambapo nimekosea, aidha kwa mawazo au maneno au matendo. Mwambie Bwana, ninaomba unisamehe. Utasamehewa dhambi. Anasema haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Mungu anasamehe dhambi. Haijalishi ni dhambi ngapi umefanya, maadamu umekubali kunyenyekea.